Mashabiki wengi wa soka duniani wamekuja juu na kuipongeza klabu ya Manchester United kulingana na kiwango chake kizuri ambacho imeweza kukionyesha katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya Uingereza ambayo imeweza kucheza dhidi ya klabu ya Arsenal. Klabu ya Manchester United ilionekana kufanya vizuri sana katika maeneo yote ya kiwanja licha ya kuweza kupoteza mchezo huo kwa goli ambalo ilionekana ni kama mistake ama makosa ambayo aliweza kufanywa na goalkeeper Altay Bayindir ambaye aliweza kuanza katika mchezo huu wa leo, na kosa hilo liliweza kusababisha mchezaji Calafiori kuweza kuzamisha mpira wavuni na kuweza kuifanya Arsenal iweze kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini mbali na hayo, mashabiki wa Manchester United lakini pia mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu ama wapenzi wa mpira wa miguu duniani kote wameipongeza klabu ya Manchester United na kuona kama ni klabu ambayo kama imeweza kucheza kwa namna ambayo ilikuwa ni nzuri sana katika mchezo huu, basi kuna uwezekano mkubwa ikaweza kuwa imetibu matatizo mengi kikosini kwake na kuweza kuwa na msimu bora kabisa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakitegemea. Na wapo baadhi ya mashabiki ambao wameanza hata kuihesabia kama huenda ikaweza kumaliza katika nafasi 4 za juu za ligi hiyo ya Uingereza, lakini pasipo kujali kwamba msimu uliopita waliweza kumaliza katika nafasi ya 15 ya ligi hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakichukulia, na ni kweli ukienda kutizama katika takwimu, ukienda pia kutizama katika namba za wachezaji hao, wachezaji wengi wameweza kuonyesha uwezo mkubwa katika kikosi cha Manchester United, wachezaji kama kina Bryan Mbeumo, ukienda kutizama wachezaji kama kina Matheus Cunha, Bruno Fernandes mwenyewe, lakini pia na wachezaji wengine wote uwanjani waliweza kumwaga jasho lao kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya mwisho, na wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana katika mchezo huo kiasi cha kuweza kumvutia kila shabiki wa soka. Na hii ni kitu ambacho sidhani kama ni sahihi kwa mashabiki kuweza kutengeneza mategemeo makubwa katika mchezo wa kwanza, kwa sababu Manchester United ni timu ambayo tumezoea kuiona mara nyingi imekuwa ikiweza kuonyesha uwezo wake mkubwa katika michezo mikubwa, kwa sababu hata katika msimu ambao uliweza kupita, ikumbuke katika mchezo wa FA Manchester United ilifanikiwa kuweza kuitoa klabu ya Arsenal, na hiyo ilikuwa ni katika kipindi ambapo tayari Man U ilikuwa ikiweza kulegalega kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo Man U ni timu ambayo inapokutana na timu kubwa imekuwa ni timu ambayo inaonyesha kiwango kikubwa, lakini pia iliweza kuzikazia timu kama Manchester City, Liverpool. Kwa hiyo sio swala ambalo litaweza kuleta tafrani kwa mashabiki wakaweza kuona kama ni timu yao imeweza kurudi kwenye fomu yake, la hasha, lakini wanatakiwa kuendelea kuwa na subira, huenda wakaweza kufika nchi ya ahadi ambayo wanaihitaji.